Swala la uwekaji waya tulishalijadili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulishalifunga kwamba waya tunaweka na ni makubaliano ya wanakijiji hawa. Sasa ipite wapi hilo tulishakubaliana kwamba tutaweka sawa waya upite wapi, lakini waya tunaweka. Tembo wameua watu, tembo wamekula mazao, tembo wameharibu mazingira yetu. Huo waya tutafanya nini? Tutaweka. Kuna kundi linasema twende WMA tukazunguke kule chini turudi ndo twende. Kuna kundi linasema hata hapa kwenye ofisi tunaweza kupita mradi lione waya. Sasa hayo ni masuala ya kiutawala, management. Kwa haya mtuachie sisi, tutafanya kiutawala, tutaangalia ni wapi katika ikolojia yetu tutapitisha nini waya.
Ninawataka wananchi kuimarisha amani. Hakuna maendeleo kwenye nchi kama nchi haina nini? Amani. Hakuna maendeleo kwenye kijiji kama kijiji hakina nini? Amani. Lakini pia Biblia inasema tuwatii wale wote wenye mamlaka miongoni mwetu, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Lakini na Waislamu tunaambiwa mtii Mwenyezi Mungu, mtii Mtume Muhammad, lakini muwatii na wale wote wenye mamlaka miongoni mwenu. Nimesema mimi, nimesema Biblia. Nimesema mimi, kasema Bwana mkubwa mwenyewe. Lakini ukienda kwenye kijiji ambacho kila mtu akiamka anasema lile, akilala anafanya vile, hiyo inakuwa ni jamhuri ya watu wa Kambale, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Kambale ni ile ambayo kijiji hakieleweki, mwenyekiti nani, diwani nani, mkubwa nani, mdogo nani, kila mtu anasema tu anavyotaka. Lakini nataka niwaambie, mkoa wetu wa Mara una vijiji 458. Vijiji 400, na mkuu wa mkoa ili atembelee vijiji vyote 458 atalazimika kutumia siku 458. Siku 458 sawa sawa na miezi mingapi? Miezi 12 na zaidi. Maana yake yani usifanye jambo jingine lolote. Kila siku tembelee kijiji kimoja, nitatumia siku 458 kumaliza mkoa. Kwa hiyo ukiona kiongozi amefika kwenye kijiji chenu, ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu. Lakini pili, wananchi watumie fursa hiyo vizuri, kwa sababu mkuu wa mkoa ndio kiongozi mkuu wa serikali kwenye mkoa. Amepewa mamlaka na amekasimiwa madaraka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana tukakaa miaka 10 hapa rais wa nchi asifike kijiji hiki, lakini mkuu wa mkoa yeye ndiyo anayewajibika kwa shida, kwa kero, kwa maendeleo ya kijiji cha Park-Nyigoti na vijiji vingine 450 na ngapi na 8. Ndio maana mimi naitwa mwakilishi wa rais kwenye mkoa wa nini? Wa Mara. Ninafanya kazi kwa niaba ya nani? Rais. Ndio maana mkuu wa mkoa ana polisi anaowaongoza, ana magereza anaowaongoza, ana uhamiaji anaowaongoza, viteule vyote vya jeshi vilivyoko hapa ninaviongoza pia kwa niaba ya rais. Kwa hiyo jambo likitokea mkoa huu nilishindwe mimi, ndio niwaambie wakubwa, jambo hili limenishinda, naomba msaada wenu. Haya, tukawaita wale mabwana, mjadala ukawa mkali, na huyu mwenyekiti alijieleza vizuri, na nikamuuliza, je, huyo mwekezaji mlilazimishwa? Na huyo mwekezaji aliyechukua ardhi ya wafugaji ni kweli? Unakumbuka ulioyasema? Lakini mwisho nikagundua pia hapa kijijini kuna tatizo la kugombea madaraka. Kuna wengine walikuwa viongozi wa kijiji, wamemaliza muda wao, lakini wanamfuatafuata mwenyekiti wa sasa. Nikagundua hapa kuna unafiki pia humu ndani ya serikali. Jamani, fanyeni kazi, acheni fitina.
Wananchi kupitia serikali yao ya kijiji, kupitia kamati zao, wanatoa maoni yao kwamba tunashauri kama jambo hili litafanyika, basi waya ukipita hapa na hapa na hapa litakuwa ni jambo bora kwa wananchi wa hapa. Kwa hiyo grumeti wanakaa na serikali na wananchi wanakubaliana waya upite mahala gani, kwani huo waya hapa ndio unaanzia maisha, vijiji vingine hakuna. Kwa hiyo tujifunze wale wameupitishaje na hakuna kelele, ili na hapa upite sehemu ambayo ukipita wafugaji watakuwa na maisha mazuri, wakulima watakuwa na maisha mazuri. Tusilazimishe mambo, lakini lazima tushirikishane kwenye mambo.